Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za mchakato 2013. Kumbuka hizi ni taarifa ambazo zitakuwa zikikujia kila siku ya wiki kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumatano, tukiwasiliana na wanahabari wenzangu maeneo mbalimbali, tukiendelea kuangazia masuala ambayo yanakujali wewe mtazamaji wetu sehemu yoyote pale ulipo. Hebu sasa basi nikupeleke moja kwa moja hadi mjini Mombasa ambako mwanahabari mwenzangu Mohammed Ali anaendeleza mjadala wa ardhi sehemu hiyo.
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu, sitapoteza wakati maana muda unazidi kutupa kisogo, na nitakuja kwako mheshimiwa. Umepigiwa upatu sana ya kwamba unaongoza kwa 52%. Iwapo utatoa ushindi kama gavana wa kwanza Mombasani, je, utatatua vipi swala la ardhi?
Kwanza nitatumia vilivyo njia za kikatiba ambazo zimewekwa na hasusan ile kamati ya mashamba ya kaunti ambaye itakuwa ni kipengele cha jopo kuu la nchi hii la mashamba kuangalia, because iko ni mandate ya National Land Commission ku address historical injustices, kwanza dhulma za kihistoria za mashamba. Pili, tutatumia sheria zingine ambazo ziko za compulsory acquisition. Kuna mashamba mengine ambaye yale ya absentee landlord ambaye tayari kuna watu wamepata through adverse possession na zingineo, ili watu tuweze kudeal na usquatter. I know tukiingia katika serikali ya county, tukifanya in tandem na National Land Commission, tutahakikisha kwamba usquatter katika miaka 5 yale ya kwanza umeisha ama umepungua kiasi kikubwa zaidi katika Mombasa County.
Naam, nitakuja kwako Nagib Shamsan, ninauliza je, unaamini ya kwamba ardhi ama matatizo ya shamba ndiyo yamesababisha kuwepo kwa vuguvugu la MRC hapa mkoani Pwani?
Hakika ni kweli, na ukiangalia historia kama vile Saboti Land Defense, ukiangalia story kama vile ya Mungiki na Kaya Bombo, yote haya yanatokana na ile finyo ya masuala ya ardhi. Hivi leo ukitembea mji wa Mombasa hakuna choo, hakuna barabara ambayo imebakishwa, na hali kadhalika umati wa watu unazidi kuja mjini, matumizi ya ardhi yanazidi kuwa bana, baharini hatuendi, hakuna njia kwenda baharini wala uvuvi. Kwa hivyo hali duni ya maisha na kufinywa na utawala kwa masuala ya ardhi imefanya watu walipuke kutafuta haki zao za kutumia ardhi.
Naam, nitarudi kwako tena, tuna swala hili la ardhi. Kuna baadhi ya mabwanyenye ambao wanamiliki ardhi kubwa hapa mkoani Pwani. Na mmesema wanatumia labda ile mambo ya absentee na kuweza kupata ardhi za watu ambao ni wakazi wa hapa. Mutatatua vipi watu hawa ambao labda wengi wao wanajulikana na wana ardhi za raia?
Well, unajua kwanza ziko sababu nyingi ambayo watu wamefanya ama kupigania kuletwa kwa katiba mpya, na moja ya mbinu hii ya utatuzi wa shida za marginalization, za dhulma za kihistoria zimeenezwa kinaga ubwaga katika katiba yetu hii mpya. Ndio maana tunasema tunataka uongozi ambao utakamilisha katiba vile ilivyo, kwa sababu tuna hakika lao tutafata katiba na mienendo yake vile ilivyo. Kwa mfano, hakuna sababu ambaye ni ya msingi mpaka leo kwa nini the National Land Commission haijapewa ofisi, haijaapishwa, haijakuwa formally appointed na afisi ya rais, kwa sababu ikidelaywa, inavyodelaywa yazidi kuzidisha zile shida za mashamba katika maeneo ya pwani na Kenya nzima kwa jumla.
Naam, nitakatiza maana naona muda wetu unazidi kuyoyoma. Nitauliza swali lingine la mwisho ni kuhusiana na swali la hali ya usalama mkoani Pwani. Umezorota kuanzia Tana River, MRC, vile vile masuala ya ugaidi. Ni nini shida hasa? Ni nini anasababisha?
Well, lazima tuangalie jambo hili kwa upeo mpana, tufahamu kinaga ubwaga, yani kindakindaki, na utakuta kwamba kuna hali ya umaskini ambayo lazima iangaliwe, hali ya kuleta opportunities, hali ya watu kujisikia katika hali sawa ya kimaisha.
Chanzo ni nini?
Na Mombasa kuna umaskini kiasi kikubwa, na ukosefu wa afya bora, ukosefu wa elimu bora, ukosefu hata wa maji katika majumba ya watu wa Mombasa. Ndio sasa mimi nasema kwa sababu imetengenezwa serikali ya mashinani ama county government yenye upeo na uwezo mpana, mambo mingi yanaweza kutatuliwa. Moja ikiwapo katika hali ya kupigana na usalama ni uwezo wa county government kufanya kazi na kitu inaitwa community policing na kuwapatia logistical support ili waweze kupigana na uhalifu katika mashina, kutumia jamii pale mashinani.
Naam, shukran sana mpendwa mtazamaji popote ulipo. Wanasema kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kutoka hapa mkoa wa Pwani tunawaaga kwa kusema hadi wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu Muteremezi. Nimekuwa wako Mohammed Ali. Kwako.